Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sasa viatu unalala, ukilala kitandani always lazima uvae viatu, uvae nguo, unalala. Unalaje na viatu? Unalaje na viatu kwa timu kama Namungo? Alafu unajua bahati mbaya nataka muelewe. Namungo sisi mara nyingi nishakwambia ndugu yangu, nishakwambia dada yangu Mei. Kila siku wanatupaga changamoto. Na hiyo mara kwanza, si ndio? Mimi nakubali ile challenge ambayo Namungo wametoa. Wametoa kile kitu ambacho nakubaliana. Namungo na Yanga mechi nyingi haziwagi mechi la rahisi. Lakini mwisho wa siku unaona kuanzia sekunde ya kwanza mpaka dakika 90. Mlima uko hivi tunaemea, si ndio? Sisi tumekosa magoli mengi kuliko timu wao. Kwa maana yake sisi wale kwa na hadhi kufa brother. Yaani sisi tumempiga Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ndo anaongoza ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa danga, sikiliza wewe, sikiliza. Yaani kafa Kaizer Chiefs ambao anaongoza ligi kuu ya Afrika Kusini. Wenye ubora wake. Mama Edo wapo, umeelewa sijui? Sijui wale ndugu zako wapo, lakini Kaizer Chiefs anaongoza hapo chuma hiki. Huyu Namungo ni nani? Asipewe chuma kimoja. Yaani mimi ningetoka na aibu kama nisingefunga Namungo. Yanga hii. Yaani Yanga hii kupiga goli, kocha amekwambia mlete Real Madrid, mlete Barcelona, wanaruka naye.
Na hiyo sio kauli ya kocha bwana, hiyo ya kwako wewe.
Alisemaje kocha jana? Jana kocha alisemaje? Hao nyewe wao kuna pesa ya kuwepo.
Kocha alisema kwamba watu walidhani pengine Yanga ingepata shida kucheza bila ya Mayele, lakini anachotumia sasa hivi ana enjoy kuona timu inacheza compact. Mchezaji yeyote anaweza akafunga kwenye timu.
Haujamalizia. Kocha alisema hivi, wao Real Madrid wana wachezaji 11, Barcelona 11 na sisi wachezaji 11. Yoyote tunaruka naye.
Kauli ya Gamondi.
Sikiza basi, sikiza, hiyo ndo alisema. Sasa wewe unajiuliza, sasa ile Madrid ambayo nimeona jana, Barcelona ambayo anatia mtu chuma 5 na Yanga tofauti nini? Yaani Yanga, uliona Man City wa jana? Man City uliona? Pira la Man City yetu tumehamisha mekapa Chamazi ya Barca watano. Ndio lile pale. Unaelewa sivyo? Yaani Man City na Yanga hawana tofauti. Pira kubwa na goli unapata. Hatupigi pira nyanya chungu au pira eka eka. Tunapiga pira zuri na tutapata ushi. Sisi tofauti na wengine maana sisi pia mpira ambao tuna enjoy. Yaani hata goli kimoja mwenyewe utasema tu. Unaelewa sivyo? Leo utatoa utoe mpaka umetoa na Mungu.
Mwalimu, mnakwenda kucheza mchezo unaofuata wa marejeano dhidi ya El Merreikh. Hapana shaka kwa sababu wanajua ninyi ni wapinzani wao, lazima walikuwa wanafuatilia hiki ambacho mlikuwa mnakifanya hivi leo. Inaweza ikawa nao wakaja wakachangamsha kidogo nchi hapa.
Kwanza lazima tuseme El Merreikh sio timu ndogo. Yaani katika unajua nasema mwanangu sasa hivi na bodyguard sasa hivi. Si maisha haya.
Kwa hili la El Merreikh au?
Umefikia huko kwenye kuwa na mabodyguard?
Sasa mimi mtu mdogo, waziri mkuu wa mashabiki.
Sawa kaka.
Wewe kidogo shule umeendaenda. Soma hapo.
The most successful team in Africa per country. Yaani timu zilizofanikiwa zaidi ndani ya taifa lao. Naona hapa Young Africans, Tanzania, naona Big Bullet bila shaka ni Zambia, Vitalo ya Burundi, si Yanga Afrika?
Tafuta Tanzania. Angoja kwanza Tanzania hapa Tanzania nani? Madunduka wapo? Hawapo, si ndio?
Au ushasema per country waliofanikiwa
Mpaka umeprint kabisa.
Mpaka kwa kila nchi, si ndio?
zaidi per country, unajizuia uonekane.
Kwa kila si basi mimi kuonekana mimi lazima wasikie sauti inatosha tu. Si ndio? Angalia hapa Sudan, Sudan yuko hapa chini hapa.
El Merreikh nimeiona hii hapa
El Merreikh ndio timu imefanikiwa kwa katika nchi ya nini?
zaidi
Ya Sudan.
ya Sudani.
Unanielewa sio brother? Kwa sisi tunakutana timu ambayo imefanikiwa katika Sudani. Hebu njoo hapa Zambia. Rudi Zambia.
Big Bullet nimewaona, nimewataja Nyasa Big Bullet.
Zambia ni Big Bullets. Hiyo ni Malawi brother. Hiyo ni Malawi da.
Okay, Zambia Nkana.
Unaelewa sijui? Wako Power Dynamos? Hawapo. Tafsiri yake ni nini? Tumekutana.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.